Swazi. Niliongea na mjomba jana kuhusiana na mirathi yetu. Ameniambia kuwa sisi ndo warithi wa mali zote hapa ndani. Yaani mali zote za baba yetu sisi ndo warithi. Yaani ni za kwetu dada.
Asante Mungu. Victor! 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 Acha uoga wewe. Na habari njema sana. Kaka, sisi ndo warisi rasmi wa hizi mali.
Hakuna haja ya sisi kurithi hizi mali.
Usiwe na wasi Jasmine wangu. Lazima nitakuoa. Nadhani unajua kama nakupenda. Nini sasa? Amna. Ya, ni mirathi tu kusema ukweli, masuala ya mirathi ndo alikuwa akinisumbua sana akili. Sawa. Sawa. Baadaye tutaonana, si ndio? Sawa. Nakupenda. Sawa, basi mimi ngoja nikaoge, alafu nikitoka kuoga nitakushtua. Nini sasa? Umefurahi? Basi baadaye, sawa. Hakuna atakayepona. Wote watakufa. Kuanzia Vivian, Victor na Venus mwenyewe. Na nitawaua kwa maumivu makali sana. Victor!
Yes. Wewe utakachoamua kufanya fanya tu. Mimi usiniulize chochote.
Mwite Vivian. Nataka kuoa
Hongera, unataka kumwoa nani?
Jasmine.
Labda mimi niwe nimekufa, vinginevyo nikiwa hai, hiyo ndoa haitofungwa.
Lazima niitimize ahadi yangu. Wewe ndo maisha yangu.
Nami niko tayari kwa hilo mpenzi wangu.
Chivivi yake, chimchumba wangu. Najua nimekosea kuja kwa sababu ndugu yako hapendi nije, lakini nakumbuka uliniambia unapenda sana sikukuu za kutisha, sikukuu za Halloween. So nimekuja, tutajumuika pamoja, then zikiisha mimi naondoka.
Sawa mpenzi wangu.
And nina surprise yako.
Victor, najilaumu sana kwa siku nilitoka. Laiti kwamba ningejua ni siku mbaya kwa Swalehe, nisingetoka. Mimi ndo chanzo cha kifo cha Swalehe.
Pole sana.
Victor, ni mara ngapi nimekwambia sihitaji kuiona hiyo zawadi ya kidani? Na ndio maana siku nikakitupa kula alipozikwa Swalehe. Venus! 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 Kwanza unataka kuoa, hali ya kuwa ulinikataza mimi nisiolewe. Venus,
Siwezi kuyaruhusu hayo mahusiano yenu yakiendelea, na wala sitaki kumuona tena huyo mbwa wako anakuja hapa nyumbani. Vivian, nakuheshimu sana, basi naomba na wewe ujiheshimu.
Kwa kuwa mpenzi wangu ni Muislamu. Pili, ulimuua mpenzi wangu na kumzika pale. Sikusema kitu chochote na wala sijashtaki kwa mtu yoyote. Tatu, nimechoka kukaa katika hii nyumba. Nyumba ina mauzauza sana. Mguu wako unatoka. Hakikisha ukirudi unarudi na dalali. Sihitaji kukaa katika hii nyumba.
Vivian.
Basi ni bora tuishi tukiwa tumekufa.
Hebu nisikilize Jasmine. Sawa. Unajua kwamba jana nililala kwako, si ndio? Si unajua eh? Nilikuheshimu eh? Ah, sawa. Mimi nimeshakaribia nyumbani. Unataka uje huku kufanya nini sasa? Ndio, sawa. Utaonana na dada. Kila kitu taratibu. Mimi dada yangu nilimkataza asiolewe na Muislamu. Hebu nisikilize kwa makini. Dada yangu mimi nilimkataza asiolewe na Muislamu. Na ndio maana kila siku tuna ugomvi hapa nyumbani. Kwa hiyo wewe ni Muislamu, lazima kila kitu kiwe taratibu. Lazima nijue namna ya kumuelewesha. Sasa kuja nyumbani ndo inaashiria kwamba mimi ndo nakupenda sana. Yaani kumbe ina maana hujui upendo wangu mpaka uje nyumbani kwetu. Hakuna wazazi, yaani nyumbani kwetu hakuna wazazi. Mimi ndio baba sasa. Yaani mimi ndio kichwa cha familia. Yaani ina maana kuonana na mimi hata tukionana barabarani. Yaani wewe ndio mwenye maamuzi. Ehe. Uko njiani. Yaani uko njiani vipi? Hebu rudi. Rudi basi. Hebu nisikilize, rudi. Tusije tukagombana. Rudi nyumbani. Sasa uko njiani, nani aliyekuambia utoke? Yaani nani aliyekuambia utoke yani uko njiani? Umeongea na nani? Tatizo lako hutaki kunisikiliza Jasmine. Yaani kama ingekuwa mimi unaniheshimu na unanisikiliza basi yaani usingeweza kutoka bila taarifa. Rudi nyumbani. Sijakwambia uje huko. Usije ukanikwaza. Sijakwambia uje. Nimeshakwambia.
Hey. Hey. Halikuwa kosa langu. Unapafahamu nyumbani kwao?
Kaka, sipafahamu nyumbani kwao na wala simfahamu ndugu yake yoyote yule. Nimejuana naye muda mchache sana uliopita.
Kama polisi wakijua, sisi wote tutaishia gerezani. Tutapoteza furaha yetu. Kwa hiyo huyo mtu tutamzika hapa hapa nyumbani.
Kaka!
Na hii siri iwe yetu hapa hapa nyumbani, asifahamu mtu yoyote